Ubaya? Ubwela. Simba? Nguvu moja. Mimi nacheza wapi? Mimi nacheza wapi? Mimi nitaenda Mtongani, maanake nimeambiwa hawaji. Sasa ili mwaka huu waje, wasio wanakimbia, mimi nitaenda huko. Tena naweza nikawa kocha au nicheze nafasi aliyocheza Mzee Sakuru. Nashukuru sana kwa kuja kwa wingi sana. Mmeskani? Mmeskani? Imesoma? Zimesoma vizuri? Mmefurahi? Sawa sawa, nawashukuru sana. Kwanza kwa kipekee niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi, lakini vile vile niwashukuru kwa kuendelea kuiunga klabu yetu mkono. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mafanikio, msimu wa mafanikio. Tumeanza mwaka wetu kwa kuzindua jezi bora kwa kushirikiana na brand ya kimataifa, lakini kwa kipekee kabisa tunaendelea kuwashukuru washirika wetu wakuu CRDB Bank kwa kuendelea kuishika Simba mkono na kushirikiana na sisi. Lakini vile vile kwa kuwa umuhimu wa kipekee na kutambua mchango mkubwa ambao matawi yanayo katika Simba kuelekea Simba Day, CRDB wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo nawataka matawi na nyinyi mjipange, kwa sababu usipojipanga utapangwa, si ndio? Na ili tuonyeshe ukubwa wetu ni lazima tuhakikishe tunazitangaza. Tunawataka wanachama ambao ni wapya, wa zamani waendelee kutumia huduma za CRDB, hasasa kadi ambazo wamekuwa wamezitoa na tumezizindua, ili tuweze kuhakikisha ushirikiano huu sio tu Simba wanapata, lakini pia CRDB inaendelea kujizatiti kwa kuongeza wateja kupitia matawi yote ya Simba Sports Club Tanzania na wale wateja ambao wanatumia huduma za kibenki nje ya Tanzania. Tuwapongeze sana CRDB. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niwatonye? Niwatonye? Sasa nimkaribishe Bwana Farid ambaye ni mkuu wa kitengo cha biashara za kadi aje kuwaambia ni nini wamekiandaa mwaka huu na msimu wetu huu wa 25 26 ili tuweze kujimanua kuelekea Simba Day, si ndio? Kupata kutumia uongo. Tumepata jezi zetu, kinachobaki sasa Bwana Farid atuambie tunapoelekea kwenye bonanza ni nini ambacho sisi kama matawi tutakipata, na je, wametuandalia kitu kipya gani ambacho tumekuwa tunakisubiri au tunakipika jikoni kwa muda mrefu. Karibu sana.
Asante sana CEO. I don't know kama nasikika kwa sababu kushika mic pia ni kipaji na mwenye kipaji yuko pale. Naweza nikashika tu. Nataka kujua kama ninasikika vizuri. Sauti ya?
Sauti ya pesa waga ina kelele.
So ubaya? Ubaya? Awali yote ni washukuru kwa kuja CRDB. Najua ni mara ya kwanza wengine, lakini karibuni sana. Hapa ndio CRDB head office ambapo tunashirikiana na Visa na Simba Sports Club kwenye harakati zake za kuendelea kukuza brand ya Simba. Kama ambavyo mnafahamu, CRDB tumekuwa partner wa Simba muda mrefu sana, huu sio mwaka wa kwanza. Lakini mwaka huu tumekuja kipekee. Tumelaunch hii Tembo Card ya Simba almost miaka miwili mitatu sasa hivi. Na lengo la kuwa na hii Tembo Card ya Simba ni kuongeza chachu kwa wanachama waweze kucontribute kwenye klabu yao. Ukifanya muamala wa kutumia ile Tembo Card yako ya Simba, moja kwa moja unaweza kucontribute kwenye club na vile vile unaweza kupata zile huduma za kibenki. Lakini hizi kadi tumezigawanya katika makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba fans wote wanafikiwa. Kuna wale fans wa juu wanaotakiwa kuchangia hela ya juu kabisa, executive, tunayo ile Simba executive card. Lakini tuna kadi ya classic ya watu wote kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wanachangia klabu ya Simba. Lakini kuna ya watoto kabisa, wale ambao wanataka kukua moja kwa moja kwa ajili ya kuja kuwa fans wa baadaye wa kushabikia klabu yetu pendwa ya Simba. So nije kwenye hili swala la leo hapa la msingi, kama ambavyo CEO ameweza kuchombeza kidogo. Katika hii Simba Wiki tumekuja kipekee zaidi, na katika huu pekee tumeweza kuchangia kiasi kidogo sana, sio kikubwa, lakini tunahakikisha kwamba Kinaleta chachu katika hii Simba Wiki. Sasa mshindi wa kwanza katika bonanza letu la Tembo Card kama ambavyo limeelezwa hapa, Tembo Card mtani bonanza, Matawi bonanza. Tuna zawadi mbalimbali, lakini naona tuanze na jinsi ambavyo nadhani tuanze na hapa kwenye hichi kikapu ambacho kimezungumzwa hapa. So mshindi wa kwanza ambaye atakuwa ameweza kujishindia katika game hii ya Bonanza ataweza kujishindia shilingi milioni 2. Kwa hiyo kwa kusema hivyo namaanisha kwamba mchezo utakuwa ni wa amani zaidi ili apatikane mshindi ambaye ni wa kihalali zaidi. Na kuna mtu alishachukua nyao ya mtu hapa. Lakini yote ni kuchombeza katika mashindano haya. Mshindi wa pili katika bonanza letu atajipatia shilingi milioni 1. Lakini haishii hapo tu. Matawi yetu yako mengi sana. Tunahakikisha kwamba engagement za matawi zinaendelea kwa muda wa mwezi mzima pale tutakapo launch siku ya Jumamosi, lakini tunataka matawi yaendelee kusajili wanachama wake kwenye hii Tembo Card ya Simba ili waweze kuchangia klabu yao. Sasa tawi ambalo litasajili wanachama wengi zaidi litajipatia shilingi milioni 2.5 kwa kupitia ile Tembo Card. Kwa hiyo tutatoa utaratibu wa jinsi gani ya kuwasajili wanachama wenu, lakini tuna thamani nyingi katika hii kadi kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Si kwamba ni CRDB kufanya miamala, lakini vile vile unaichangia klabu yetu pendwa ya Simba. Na zawadi ya pili katika ufunguaji wa matawi, kuleta wanachama ni 1.5. Kwa hiyo tutashindanisha yule atakayesajili wanachama wengi zaidi, mshindi wa kwanza atakuwa ni 2.5, mshindi wa pili ni 1.5 na mshindi wa tatu katika kusajili wanachama wengi atakupatia shilingi milioni 1. Lakini hatuishii hapo. Siku ya Jumamosi no, hatuishii hapo. Kuna branch mpya ambazo bado hazijajisajili. Branch ambayo italeta wanachama wengi mpya na yenyewe itajishindia shilingi milioni 1. Kwa wale ambao bado hawajajisajili katika mchakato wa kuwa na membership au tawi, nafasi ni yao sasa kujisajili tawi jipya, na tawi jipya lenye wanachama wengi litajishindia shilingi milioni 1. Lakini vile vile kiongozi atakayechagiza kufungua wanachama wengi katika hichi kipindi cha activation anaweza atajishindia shilingi 500,000. Kwa hiyo sasa ni vita ya viongozi kwa viongozi kuhakikisha kwamba mnasajili wanachama wengi zaidi. Lakini hatujaishia hapo. Siku ya Jumamosi ambapo tunacheza pale bonanza letu, wanachama ambao watajisajili pale katika siku ile ya bonanza watajipatia tiketi maalum 100 za VIP kuingia siku ya Simba Day. Kwa hiyo tuna washawishi wengi tujitokeze pale siku ya bonanza, tusijisajili pale, kwa sababu baada ya kujisajili pale kuna chance ya tiketi 100 zitakazotolewa ambazo zitakupa chance ya kuingia Simba Day na tutakuwa ni tiketi za VIP. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na sisi tutakuwa pamoja na nyie kuhakikisha kwamba hili zoezi linaendelea kufana zaidi, ukiacha tu siku ya Simba Day, lakini mwezi mmoja baada ya Simba Day tuendelee kuwa na shamra shamra hizi ambazo tunazizindua. Karibuni sana CRDB.
Asanteni sana jamani. Kwenye draw ya matawi ya Simba Sports Club, ukiwa huu ni msimu wa pili ambao msimu huu imeboreshwa zaidi, na ndio maana unaona tuko hapa. Msimu uliopita tulifanya bonanza letu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu lilikwenda vizuri. Msimu huu tumerejea tena kwenye bonanza letu, lakini safari hii likiwa na mabadiliko makubwa na maboresho makubwa, na hiyo ndio imekuwa tamaduni yetu. Kila msimu tunakuwa tunafanya kitu kile kile, lakini kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tutakwenda kupanga makundi hapa kwa timu zote ambazo zimethibitisha kushiriki, na poti ya kwanza chungu namba 1 na chungu namba 3.
Dickson yuko wapi wa CRDB aje anyanyue? Basi mwakilishi mmoja wa wadhamini tusaidie kushiriki. Kwa hiyo Bwana Hamisi sogea kule, CRDB itakaa hapa. Utanyanyua baada ya kuchukucha utanyanyua kitufe cha kwanza. Hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza. Kisiwa atanyanyua, itakuwa ni wapinzani ambao wanakwenda kukutana. Na mtindo wetu ni kama ule wa mwaka jana, ukipigwa unatoka nje. Ila ukiondolewa kwenye mashindano hakuna kuondoka, baki hapo hapo mpaka bingwa apatikane. Yaani ukae umshangilie bingwa atakayepatikana siku hiyo. Kwa hiyo hakuna kuondoka. Na nipende kutambua uwepo wa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Zubeda Sakuru ambaye naye amekuja kushuhudia draw hii pamoja na Mr. Adile Farid kutoka benki ya CRDB. Baadaye tutakuja kupata maneno machache kutoka kwao na zawadi ambazo zimeandaliwa kwa bingwa wa msimu huu. Mwaka jana ilikuwa ni zawadi ya kombe tu na medali. Mwaka huu kuna kibunda. Ni kiasi gani tutasikia kutoka benki ya CRDB. Mambo ni mazuri ndugu zanguni. Tuanze. Moja itakayobaki. Ewa. Chupa sio ngapi hizi? Uko 9, 8. Uko na 9. Okay. Kwa hiyo kuna moja atabaki hana. Okay, sawa. Lakini mechi yetu ya wadada iko pale pale. Mechi yetu ya vibonge iko pale pale. Oh. Sijajua K Mziwanda utacheza timu gani. Sijajua kama timu ya wadada atakupokea. Sijajua lakini. Haya, basi tuanze hapo. Chukucha alafu tuokotee cha kwanza hapo. Niwapongeze wale wote ambao mmevaa jezi mpya. Twende. Onyesha hivi. Simba hatari, King Vuvuzela. Timu ya kwanza ni Simba hatari kutoka Mbezi. Tuone mpinzani wake ni nani.
Mara Terminal ungekufa mapema.
Homeboys Wazo Hill. Majirani hao.
Familia hao
Homeboys wapo?
wako kwenye foleni kwa ndefu.
Mechi yetu ya kwanza hiyo, Simba hatari pamoja na Homeboys. Twende mechi ya pili. Wababe wa kimataifa. Mechi ya pili hiyo, wababe wa kimataifa dhidi ya nani? Tumze Kisiwa tuoneshe hapo. Simba na Maendeleo Lumo. Simba na Maendeleo Lumo. Hongereni sana. Haya, twende mechi ya tatu. Wababe wa kimataifa mko wapi nyie? Tandika. Sasa msiende kukesha uwanjani pale Mwembe Yanga. Twende mechi nyingine. Wekundu wa Kibamba.
Wekundu wa Kibamba wanacheza na nani? Tusubiri na kuona. Wekundu wa Mtogole mpo? Mechi yetu nyingine hiyo. Tuendelee. Kibamba na Mtogole. Safi. Mpira na Maendeleo, wekundu wa Kariakoo. Mpira na Maendeleo, wekundu wa Kariakoo. Asanteni. Anacheza na Simba Dam Fans SDF.
Bob Chiko. Bob Chiko.
Tuendelee. Natumai tunaandika ili baadaye tuzisome kwa pamoja. Mpira Pesa Group anacheza na nani? Mpira Pesa Group.
Nipe hao, nipe hao. Nipe na terminal hao.
Mbona unamtaka sana wewe?
Una shida na
Anacheza na wekundu wa Chamazi. Wekundu wa Chamazi. Haya. Tuendelee.
Niletee kamati.
Kuna mechi nyingine tutazilazimishia. Vuvuzela.
Vuvuzela Kariakoo hiyo.
Vuvuzela wanauza jezi? Nyekundu 60,000. Haya maisha tu. Haya, Vuvuzela anacheza na nani? Anacheza na nguvu ya Simba asilia. Nguvu ya Simba asilia. Tunaendelea.
Yaani KRM na
Wa kwanza sisi Mbagala. Nimewaona. Anacheza na nani? Wekundu wa Terminal.
umetoa tena kwenye mfumo. Baba, sasa hivi nakupiga kifurushi. Tuongeze na timu nyingine.
Haya, wa kwanza sisi na wekundu wa Terminal. Twende mechi nyingine, Mpira Pesa. Mpira Pesa Mikumi. Anacheza na nani?
Huyo na kamati. Mimi nimebeti.
Unstoppable Karuno. Bado moja moja eh? Haya. Mechi ya mwisho. Ukonga Mazizini. Ukonga Mazizini wanacheza na Kapu la Magoli. Asanteni sana. Kwa hiyo kila mmoja amemfahamu mpinzani wake, si ndio eh? Sawa. Tutapata nafasi ya kila kiongozi wa timu kuzungumza kwa uchache kuelekea katika KRM.
KRM. Hawajaskani. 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 Watacheza na kina Kemkiwanda.
Jumla tuna mechi ngapi mzee Kisiwa?
Tuna mechi 8 hapa.
Ziko
8. Hawacheza na kina dada.
mechi 9. Tukimaliza mechi 9 Tukicheza mechi 9 tunabaki na ngapi? Tunabaki na mechi 9. Okay. Aha. Basi kwa hiyo KRM wako na maduka mawili. Twende taratibu. KRM mpo na tunawakera maduka mawili. Mtoni Mtongani. Sawa. Anayeandika andike KRM na tunawakera Chang'ombe. Mechi nyingine hiyo. Ndo nguvu ya Simba? Asili ya Simba? Eh? Asili ya Simba. Ah, tayari ana mpinzani huyu. Mtongani. Mtongani wewe utacheza na nani unajua? Ah. Kwenye vitambi wale si peke yao. Bado. Wewe utapata mpinzani tu na tutakutangazia mpinzani wako kabla hatujaondoka hapa. Sasa tumkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Baki hapo hapo. Naona kama ana commitment. Hawa haina shida. Aje azungumzie bonanza hili, alafu baada hapo tutapata maneno kutoka CRDB tujue zawadi kiasi gani wametuandalia msimu huu na mipango yote.
Huyo ndio mama kama mama.